New Guinea wanaendaga wanakunywa sperms za mababa zao.
Aya.
Yeah, you don't know about it.
I don't know.
Wanakunywa sperms za mababa zao. So akifikisha New Guinea, sijui kama watu wanajua Papua New Guinea.
Pengine watuambie.
Papua New Guinea. Sijui kama mnajua hiyo story. Papua New Guinea, sisi tunajua sperms ni ya kuweka watu mimba, lakini hawa watoto hawajui sperms ni ya kuweka mimba.
Karibuni sana kwa video yetu ya leo, na before uendelee hapo, make sure umesubscribe, umelike, umeshare na kufinya notification bell, ndio video ingine ikitoka hivi ukuwa wa kwanza kuiona. Anyway, acha tuende kwa topic yetu ya leo, na tunaanza na pastor wetu wa TikTok, ama ukitaka TikTok president ama TikTok prophet. Ako na story hapa anatuambia, sijui nyinyi mtaichukulia aje. As for me, I don't know what's your take on that, but for me anyway, acha kwanza tusikie story yenyewe.
Tunataka kuongelelea kuhusu wale vijana ambao wanakunywanga sperms. Unajua kuna vijana huanga wanakunywa sperms, na hao vijana wanakunywa sperms wao katika nchi ambayo inaitwa New Guinea. New Guinea kuna watoto wakifikisha miaka 10, miaka 6 to 10 years, New Guinea wanaendaga wanakunywa sperms za mababa zao.
Aya.
Yeah, you don't know about it.
I don't know.
Wanakunywa sperm za mababa zao. So akifikisha New Guinea, sijui kama watu wanajua Papua New Guinea.
Pengine watuambie.
Papua New Guinea. Sijui kama mnajua hiyo story. Papua New Guinea, sisi tunajua sperms ni ya kuweka watu mimba, lakini hawa watoto hawajui sperms ni ya kuweka mimba. Wakishafikisha miaka 6, 6 to 10 years katika training, wanapelekagwa kwa uwanja kwa manyumba ile mzee na wanakaa na wazee huko. Kazi yao ni kunyonya sperms.
Haya.
So wanachukua sehemu ya siri ya wanaume wanakunywa hiyo sperms. Hiyo ni Guinea. Guinea kuna hiyo traditional. Sasa wakikunywa wanakunywa sperms, na hiyo uangalie kama naongea uongo ama ni ukweli. Najua utaangalia uko na simu yako hapo, you can follow na ujue wananyonya sperms ili wafikishe age fulani. Wakifikisha age fulani, hiyo story inafanya nini? Hiyo story inaisha huko pande ya New Guinea. New Guinea watoto wakifikisha miaka 6 to 10 years, kuna mahali wanapelekagwa kunyonya sperms, sio kutengeneza mtoto, mbali ni mtoto akunywe sperms kupitia mdomo wake. Wanaamini inasaidia sana mifupa na kutengeneza mwili. Unanielewa? Kwa nini unashangaa, Pastor Chris?
Ati inatengeneza mifupa na mwili.
Inatengeneza mifupa. Hivyo ndivyo wanaamini. Wanaamini wakifikisha hiyo stage ya imagine uko unakunywa sperms ya baba yako ama your stepfather. Imagine that's what they believe.
Well, that's all about the story. Sijui what's your take on that, but as for me, wase, hata kama zingine ni traditions, wacha zikae. Ai, hapana. Hiyo ni, is that humanity? Anyway, the other side, our chairman of gospel, ama chairman of Kenyan gospel, Ringtone Apoko, keeping it live with a Arabian ama ni Mwarabu, ndio huyo tu kizungu. Anyway, acha tusikie naye anasema aje.
Yes.
Hello.
Tunataka kulala bro. Unagonga mlango wae.
Welcome.
Eh?
Welcome. Where are you from?
Me?
Yes.
I'm come from Kenya.
What are you saying? Okay, what do you do?
Where is you come from?
My God.
Why is you not the view the showed the photo?
Yes, and yes. It's late.
Why?
That's why I take picture.
Why is you view that as the photo?
Yes, that's my picture.
Why is you show the photo and is run away?
No, no, it's not run away. That's me.
Come back, come back and showed yourself.
Yeah, what?
Come back and showed yourself.
Yes, that's me. You see that picture?
No, come back live. We are want to view you lifetime. Life, life.
Okay, you want me alive?
We are alive, alive, alive. This is dead photo.
No, this is not dead photo. You are abusing me.
No, view that as your life.
From there we are going to keep it live with the one and only TikTok president versus mnangoja nani? Huyo Peter Kioi. Let's go.
Unajua mimi nilishangaa hata unakunywa pombe hivi chupa ikiwa haijawekwa maji.
Hainiingii tena, pastor.
Kai.
I swear. Hata siwezi danganya mtu, hata nikikunywa aje, nikikunywa ndazima yes, lakini sisikii kitu.
Ni kulala. Unajua juzi ulilala.
Ya, nililemewa juu nilikuwa nimekunywa hii moja na ile nini moja, ile inaitwaje? Glenfiddich moja.
Alafu sikuelewa wanamaanisha nini walikuwa wanaandika hapo baby shark, baby shark.
Eh, mi ni meno yangu, naona meno yangu vile mbaya. Sasa wanasemanga mi ndio mmoja alinitanga mimi nakuwa na meno kama ya shark. Mi nikaitwa baby shark.
Oh, kutoka siku hiyo watu wakafuata hiyo.
Oh my God.
Eh, nilikubali juu sasa ni ulemavu tu.
Mimi unajua mimi niliingia live nikakuta umelala umeng'orota. Sasa nikashindwa huyu anaamushaje. Nikasikia watu wakiuliza tunaweza muamshaje, ikashindikana. Wanasema oh, baby shark amelala. Lakini hukai mbaya, hukai mbaya.
Nakaa mbaya juu akinitukananga ananiambianga mimi ni meno mbili na nakubali.
China wanadhaningi watu wao ndo wanakulanga nyoka.
We, Nimekuja kunotice kitu moja na huyu Swings. Don't blame Swings. Swings Mauno. Watu wasikublame. Sasa nimekuja kujua shida yako inakuanga wapi. Unaona hizo vitu unakula ndizo zinakuaffect. Wewe sio shida. Shida ni vitu unakula. Sasa hizo ni manini unakula? Ama nikuulize ni ma what those? Ni nini hizo unakula? What if bado unakula matumbo ya nyoka? Uanze kukua muongo kama ile nyoka ilidanganya Eve, naye akadanganya Adam. Wewe huogopi kuwa muongo? Hiyo si matumbo ya kuku ama ya mbuzi. Hiyo ni matumbo ya nyoka. Hiyo ni matumbo ya nyoka unakula. Acha kukula hizo vitu please. Please stop. Ukiendelea hivi utachizi. Acha niendelee kukunywa maji yangu hapa kwa amani. We. Msijifanye hamjaona hii unga imekuja. Msijifanye hamjaiona. Hii ya Bamburi. Msijifanye hamjaiona lakini. Sasa niwaulize. How will someone convince me that hiyo unga haijawekwa simiti ndani? How will someone convince my mother to buy that unga? Na anajua unga tu ni ya, anajua tu maize flour ile ya jogoo, pembe, ndovu. Sasa akiona Bamburi, si atadhania ananunua simiti? How will someone convince me that that is not simiti, it is unga? We, enyewe Kenya masaa ndio hatuna. Tunakuanga na brands tofauti hii Kenya kweli. This is Kenya, my motherland.